Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Mtu mzima kama huyo kutoweka katika mazingira kama hayo unayoniambia sio swala la kupuuzia hata kidogo, au kuchukulia labda kutafuta sababu nyepesi nyepesi kama ambavyo unanieleza sasa hivi hapa. Jambo lolote baya litakapotokea kwa Lilian, utakuwa responsible kwa vyombo vya dola moja kwa moja.
Halo Linda, unasemaje?
Mbona uko kimya sana? Hujaniambia kuhusu swala la mtoto, yaani hujasema chochote. Vipi, umempata?
Tandi alipatikana ila oh. Halo mama. Ya, basi nitafanya hivyo baada ya kutoka kazini. James, itanilazimu kuondoka eh?
It's okay.
Tutaonana wakati mwingine.
Okay, fine. It's okay.
Okay, sasa mama, kuna jambo ambalo nilikuwa nalifikiria. Ni kwamba
Hayo ndio unayoyaweza. Kukicha ni mziki, kujipiga mapicha. Hilo ndio unaoliweza.
Mama, jamani, kwa kuna tatizo gani? Mami, kazi zote nimeshamaliza.
Wala mimi sipo huko kwenye kazi. Yaani balaa ulionitafutia we mtoto mpaka mimi linanifanya kunikosesha usingizi kabisa. Lakini wewe unaishi hujali chochote kama vile hamna kitu kinachoendelea.
Balaa gani hilo mama?
Hivi unafikiri Jordan anatufikiria nini sisi? Wewe unaona ni jambo dogo hilo? Sasa kwa taarifa yako, mimi ni mtu mzima na nimekuwa kimaadili. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na uongo kama hivi. Wakati najua kuna siku ukweli utakuja kujulikana.
Unajua mama, sikuelewi mpaka sasa hivi.
Mimi nimempigia simu Jordan, akitoka huko kwenye kazi zake aje hapa.
Mama, kwa nini umempigia na unataka kumwambia nini?
Akishafika hapa ndo atayasikia hapa hapo. Kwa sababu mimi siwezi kuendelea kuishi na uongo kama hivyo. Umenielewa? Siwezi.
Habari yako Sandra? Una taarifa zote kumhusu Lilian?
Nzuri. Lilian, unamaanisha nini anaumwa?
Yes. Hapana, Lilian ametoweka tangia jana jioni na simu zake zote haziko hewani. Labda nikajua unaweza kuwa na taarifa zozote kumhusu yeye.
Hapana, hatujawasiliana tangu mara ya mwisho tulipotoka hapa. Na kwa nini aliondoka?
Kiukweli Sandra, sielewi wala sijui yaani nini ambacho kimetokea nyuma yake kwa kutoka kwake. Sijui chochote.
Na umejaribu kutoa taarifa sehemu husika?
Sikutaka kufanya haraka sana. Nilitaka kwanza nifanye kwamba niangalie sehemu zote anazoweza kuwepo, hayupo.
Lakini swala la kutoa taarifa nadhani ni swala muhimu sana. Maana mtu kutoweka ghafla inawezekana kama amepata matatizo na dunia imebadilika sasa hivi. Kwa hiyo nakushauri sana ungejaribu kutoa taarifa sehemu husika. Na nyumbani kwao je?
Nako hayupo pia. Ila mama yake amenipigia simu ananiambia niende baada ya kazi. Labda anaweza kuwa anacho cha kuniambia. Lakini kuahidi kwamba ushauri wako tutafanya kazi haraka iwezekanavyo. Basi mimi niko ofisini kwangu.
Hata hivyo bosi alikuwa anakuhitaji. Alisema ukifika tu umuone.
Mr. Lawrence.
Yes. Kwa hiyo nenda.
Ndio Mr. Lawrence.
Yes. Tell me about Lilian.
Lilian ametoweka jana nyumbani jioni na simu yake haipo hewani. Je, una taarifa zake zozote?
Sikutaka tuzungumzie hilo kwa sasa. What I need here is to know that you two mko sawa au kuna matatizo yoyote kati yenu?
Personally hatuna kitu chochote. Kwa sababu kabla sijagundua yupo, nilikuwa nampigia simu tunazungumza kawaida tu, lakini baada ya hapo akatoweka hewani na Mpaka muda huu hapatikani.
So umechukua hatua gani sasa, au mpango ni nini kwa ujumla?
Mnajua muda unavyoenda na yeye hapatikani katika simu. Yaani nahisi pengine kuna njama za utekaji. Maana kuna matukio nikiyaunganisha unganisha hivi, yaani nakubaliana kabisa na hisia zangu. So ninachokifikiria ni kwenda kutoa ripoti polisi.
Nikisema unakosea labda hutanielewa, lakini wewe huoni kwamba alipanga kuondoka na hizo hisia zako za utekaji ni kwamba sio sahihi?
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu sio kawaida yake. Hata wewe kuna baadhi ya matukio nikikueleza, yani utakubaliana kabisa na hisia zangu.
Kwani alitoweka saa ngapi? I mean, muda gani ulipata taarifa au ulijua kwamba hayupo?
Mida ya saa 11 hivi.
Na baada ya hapo simu yake ikawa haipatikani, si ndio?
Baada ya hapo nilipogundua yupo, nilimpigia simu akawa yupo hewani. Lakini Mr. Lawrence, hivi nini mwelekeo wa maswali yako?
Mimi sidhani kwamba uko sahihi na hizo fikra zako za kutekwa au something. Maana mtu aliyotekwa saa 11 anawezaje kupata muda wa kuandika email? Look, hii hapa email yake ya saa 11:15. Ananiandikia mimi kuhusu kuacha kazi. Hapa anaelekeza kwamba ana quit kazi na anasamehe mshahara wake wa mwezi mmoja. What do you think? Kuna kutekwa kweli hapo?
Inaweza kuwa ni muda sahihi wa kumpigia simu.
Yaani ametoweka saa 11. Robo saa baadaye anakutumia email. Hauoni kama ingia akilini?
Jordan, yote haya mimi nimeyafikiria. Tena nimefikiria kwa kina, lakini nimeona kama niko sawa. Kwa sababu ameelekeza katika email kwamba stahiki zake zote ziwekwe kwenye akaunti yake pale uongozi utakapokaa na kupitia notes yake. So mi bado naamini kwamba alijipanga kuondoka. Sababu gani? Muda gani? Ndio kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako. Huoni kwamba ina make sense?
Hapana. Mimi bado sijaunganisha nukta. Unajua siku hizi wahalifu wamekuwa na mbinu nyingi sana. Inawezekana wamemteka na yote yanayofanyika haya ni kwa ushinikizo wao.
Baadaye wahalifu akishakipatwa kitakacho basi wamwachie huru au wamdhuru.
Jordan, kesi ingekuwa kama unavyofikiri, basi asingepiga simu. Alizima simu kwa maana alikuwa anajua kwamba utamtafuta. Ndio maana alituma email ili taarifa zifike ofisini. That's all, so kingine. Hivyo unadhani ni mhalifu gani anaotaka kupoteza muda? Rahisi ilikuwa ni kupiga simu na sio kutumia email kama alivyofanya.
Mimi bado sijakubaliana na wewe. Mimi ninahisi kuna mtu anajua Lilian alipo. Sasa ni kwanza paka nihakikishe hiyo ndio naweza kukubaliana na wewe. Lakini kwa sasa hivi no.
Fine, fine. Mimi sina tabu na wewe. Fuatilia, lakini anajua anachokifanya.
Sandra, naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi najua wewe na Lilian ni watu wa karibu sana na mnaongea mambo mengi na mara nyingi huwa mkishauriana, si ndivyo?
Yeah, mara nyingi huwa ananiambia vitu vyake vingi sana.
Sasa hivi karibu naja kukuambia kwamba anataka kuacha kazi au hafurahishi na jambo lolote hapa.
No, hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Japokuwa kulalamika kwenye kazi ni kitu cha kawaida. Imekuwaje kwani?
Amemtumia bosi email notice ya kuacha kazi masaa 24. Ni nani aliyekupa ruksa wewe ya kuja kumchukua mtoto bila ruksa kutoka kwangu? Nani?
Chango la uzazi lilinicheza. Lilivyonicheza nikasema cha kufia nini?
Lakini wewe unaishi hujali chochote kama vile hamna kitu kinachoendelea.
Usipende hata siku moja kumtisha mwanaume mwenzako ambaye hujui siri yake ya kujiamini.
Kaa chini hapo tuongee, ujue kwa nini nimekupigia simu. Sio unafika tu hapa unaanza kupiga makelele.
Namba ya Jamal Spare mimi ninayo. Kuna siku umetumia simu yangu kumpigia.
Kwa nini unanichokonoa chokonoa? Unatafuta nini?
Sipendi kupambana na mpinzani wangu nikiwa nimejifunga kitambaa machoni. Napenda kupambana na mpinzani wangu macho kwa macho.
Ayotani